Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoikuza diplomasia yetu ya Tanzania. Lakini pia napenda kumshukuru kama Amiri Jeshi Mkuu kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama na imara. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza taarifa ya kamati hii kama mjumbe, naomba nikushukuru wewe binafsi kwa kunipangia kamati hii ambayo inahusika na masuala ya diplomasia, masuala ya usalama na ulinzi, eneo ambalo nimehudumu kwa muda mrefu. Natambua umuhimu wa kamati hii katika kusimamia utekelezaji wa kazi za wizara husika katika kukuza mahusiano ya kimataifa, kulinda amani na usalama wa nchi yetu na watu wake. Mheshimiwa Spika, bila kupoteza muda, naomba niunge kwanza hoja ya kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, na nakubaliana na taarifa na mapendekezo kama yalivyowasilishwa na mwenyekiti wetu. Nitumie tu hii fursa hii, Mheshimiwa Spika, kuongeza mchango wangu kama mjumbe wa kamati katika maeneo matatu. Moja, inahusu diplomasia yetu ya uchumi. Pili, amani na usalama kwenye kanda yetu ya maziwa makuu, na tatu, muda ukiruhusu, nitagusia masuala ya mtangamano wa kikanda, yaani Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, kwa ajili ya tafakuri ya Bunge na kuishauri serikali yetu ipasavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, naomba kuipongeza serikali na wizara husika kwa taarifa walizotupatia kwenye kamati pamoja na ziara za mafunzo na semina zilizotolewa na taasisi mbalimbali za wizara hizo tatu katika kutuelimisha kuhusu utekelezaji wa majukumu yao na mipango ya maendeleo katika maeneo mbalimbali. Lakini niseme Mheshimiwa Spika, tumepata wasaa wa kupokea taarifa za wizara hizo tatu na kuzichambua. Niseme katika utekelezaji wa maazimio ya Bunge, hatua mbalimbali zimechukuliwa na inaashiria kuna mwitikio mzuri wa kutekeleza maazimio ya Bunge, lakini pia kuna changamoto kama zilivyoainishwa na mwenyekiti wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kuhusu diplomasia ya uchumi, naomba kwanza nimpongeze sana kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwana diplomasia namba moja, kwa kuipaisha diplomasia yetu ya uchumi kwa maono yake, kwa wepesi wake wa kufanya ziara mbalimbali nje ya nchi, kwa kujenga na kukuza mahusiano na nchi mbalimbali duniani na mashirika ya kimataifa, pamoja na kuhamasisha uwekezaji na kujenga mahusiano mazuri ambayo yamechochea kupata misaada mingi sana katika kujenga uchumi wetu. Aidha, Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuvutia mikutano mikubwa ya kimataifa nchini ikiwemo Africa Energy Summit iliyomalizika juzi, ambayo ilihudhuriwa na viongozi wa juu na wa nchi kutoka bara la Afrika na duniani kote. Mheshimiwa Spika, hakika imeonyesha kutambulika na kuheshimika kwa rais wetu na kukubalika ulimwenguni kote. Hakika mwenye macho haambiwi tazama, kama Waingereza wasemavyo. Mheshimiwa Spika, it is economic diplomacy at its greatest height and at its best. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba pia niwapongeze Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo na manaibu wake Mheshimiwa Costa Chumi mbunge namuona na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo Pamoja na mabalozi wetu na watumishi wote wa wizara kwa kazi nzuri wanayoifanya katika kuendeleza diplomasia yetu ya uchumi. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, tathmini ya kamati kutokana na taarifa tulizopokea zinaonyesha wazi kwamba bado kuna uelewa mdogo kwa wadau, hususan sekta binafsi au na wananchi kwa jumla kuhusu umuhimu au manufaa ya diplomasia ya uchumi na fursa nyingi zinazotokana na mtangamano na mahusiano yetu ya kimataifa. Tumeona kwamba wizara kwa kweli inahitaji kufanya mawasiliano mkubwa kuweza kuhamasisha hasa sekta binafsi kuweza kuchangamkia hizi fursa. Kwa mfano, utakuta kwamba pamoja na Sudani kwamba ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini wengi hawajui kwamba huko nako kuna soko, pamoja na matatizo yao, kuna soko kubwa la mchele, la mahindi, lakini wanafikaje? Kwa hiyo sisi kama kamati tumeshauri kwamba wizara ikishirikiana na wizara nyingine za kisekta zije na mkakati wa kuweza kuelimisha wananchi wetu kuhusu hizo fursa zilizopo. Lakini pia tumesikitishwa na vikwazo visivyo vya kikodi vinavyoendelea, pamoja na kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki imetoa mwanya na soko huru, lakini juzi tulikuwa mpakani Mtukula, tumekuta mrundikano wa malori ya mizigo na magari mapya ambayo yametoka bandani kwetu kwenda Uganda hayajavuka. Kwa kweli tunasema kwamba pamoja na kuwa na one border post, one stop center au post, border post, lakini bado kwa kweli kuna changamoto nyingi sana, lakini nyingi na ukipita kwenye barabara ya kutoka Mtukula mpaka kwenda Bukoba utakuta kwamba bado kuna vizuizi vingi sana ambavyo limekuwa ni kero sana. Kwa hiyo niseme pia kwamba pamoja na juhudi za mabalozi wetu kuimarisha diplomasia ya uchumi, lakini wengi bado wanalalamika sana kutojibiwa sana wanayopeleka kwenye wizara mbalimbali na serikalini, kwa kweli inawakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba diplomasia ya uchumi haitekelezwi na balozi zetu peke yake au Wizara ya Mambo ya Nje, lakini pamoja na ushirikiano wa sekta zote, wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Viwanda, Biashara, Uwekezaji na Mipango. Kwa hiyo niseme nitimishe kwa kusema kwamba diplomasia ya uchumi ni muhimu kuanzia ndani kwanza, na kama wasemavyo Mheshimiwa Spika, foreign policy is an extension of domestic policy. Kwa hiyo mimi naomba na kushukuru sana kwa fursa hiyo na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage.